Tumewahi kusikia wizi uliofanyika kwenye magari au ndege, lakini je, ulishawahi kusikia tukio la wizi lililofanyika kwenye treni? Yaani treni inatekwa kisha mali za thamani zilizomo ndani yake zinaibiwa. Mnamo tarehe 8 Agosti mwaka 1963, genge la majambazi lilitekeleza operesheni ya wizi iliyopangwa kwa uangalifu ambayo ilihusisha wizi wa pauni milioni 2.6, kiasi ambacho hivi sasa ni karibu paundi milioni 55, ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 199 za Kitanzania. Na pesa hizo waliziiba kutoka kwenye treni iliyoitwa Royal Mail iliyokuwa ikisafiri kutoka Glasgow kuelekea London, Uingereza. Ilikuwaje watu hao wakaweza kuteka treni? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Maandalizi ya tukio hili yalianza miezi kadhaa nyuma, huku genge hilo lililokuwa na watu 18 likiongozwa na mtu aliyeitwa Bruce Reynolds ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa katika kufanya wizi na matukio kama hayo yanayohitaji akili nyingi. Kikundi hiki kilifanya uchunguzi wa kina kuanzia kukusanya taarifa za kijasusi juu ya ratiba za treni na masuala ya kiusalama, na katika utafiti wao walijua kuwa treni hiyo ilibeba pesa zilizokusanywa kutoka benki za Scotland na ilikuwa na ratiba fulani inayotabirika. Hii ilikuwa taarifa nzuri sana, kwani wezi hawa waliweza kujua ni siku gani itakuwa nzuri kufanya utekaji wao kisha kuondoka na mzigo kutoka kwenye treni hiyo. Taarifa muhimu zaidi kuhusu treni na kiwango cha pesa kitakachobebwa zinadaiwa kutoka kwa mfanyakazi wa treni ambaye jina lake halikutajwa. Baada ya kujua misheni hiyo itahitaji utaalamu tofauti, ndipo Bwana Bruce akakusanya wahalifu 18 kutoka magenge tofauti tofauti, kwani kulikuwa na wataalamu wa kuiba kwenye matreni, wataalamu wa mifumo ya reli pamoja na wataalamu wa mifumo ya umeme, lakini pia walimtafuta mpaka dereva wa treni. Katika siku ya tukio, wezi hao walianza kwa kucheza na mfumo wa taa unaotoa ishara kwa dereva wa treni katika eneo la Sears Crossing huko Ledburn, sehemu iliyo katikati ya mji wa Leighton Buzzard pamoja na Cheddington. Walifanya hivyo kwa kufunika taa ya kijani kibichi na wakatumia betri kuiwasha taa nyekundu, ishara ambayo ingempa ujumbe dereva wa treni kuwa anatakiwa kusimama. Majira ya saa 9 usiku mnamo tarehe 8 Agosti, dereva wa treni aitwaye Jack Mills mwenye umri wa miaka 58 aliona ishara ya taa nyekundu, hivyo akasimamisha treni hiyo. Lakini hilo halikuwa jambo la kawaida kwa treni kusimamishwa muda huo, tena maeneo kama hayo, ukizingatia kwamba walikuwa wamebeba mzigo wa kutosha. Hivyo mmoja wa wafanyakazi ambaye ni msaidizi aitwaye David Whitby ambaye alikuwa na umri wa miaka 26 akashuka kutoka kwenye treni ili kwenda kupiga simu kwa mtoa ishara wa eneo hilo na kuweza kumuuliza kulikoni treni ikasimamishwa muda huu. Lakini kwa bahati mbaya hata nyaya za simu zilikuwa zimekatwa na wezi hao, na alipojaribu kurudi ndani ya treni ndipo wezi hao wakajitokeza na kumkamata kisha kuingia naye ndani ya treni, na rasmi treni hiyo ikawa imetekwa. Baada ya kuingia ndani ya treni, majambazi hao waliamua kusogeza treni mpaka eneo la daraja linaloitwa Bridego, ambako sasa kunajulikana kama Montemore Bridge. Ilikuwa ni umbali wa nusu mile ambapo walipanga kupakua pesa zilizokuwa ndani ya treni na ambako walikuwa wameandaa utaratibu mzima wa kutoroka eneo la tukio. Mmoja wa majambazi alikuwa ametumia miezi kadhaa kujenga urafiki na wafanyakazi wa reli, hivyo alikuwa anajua mabehewa gani yamebeba pesa na yapi yana mizigo mingine. Kwa kuwa mpango huo walikuwa wameuandaa kwa muda, walikuwa wamemwandaa mtu aitwaye Stan Agate au Peter ili kuendesha treni hiyo mpaka sehemu walioitaka. Lakini kwa bahati mbaya Bwana Peter alikuwa amestaafu muda mrefu kuendesha treni, hivyo hakuwa na ujuzi wa kuendesha treni ya aina hii ya kisasa. Kwa kuwa hawakuwa na njia mbadala, ikaamliwa kwa haraka kwamba dereva rasmi wa treni hiyo ambaye ni Bwana Mills basi aiendeshe treni hiyo mpaka eneo ambalo wanalihitaji wao. Wezi hao walitaka treni iende eneo hilo, kwani ndipo walikuwa wameandaa mipango yote ya kutoroka eneo la tukio. Baada ya kuwakamata dereva wa treni na msaidizi wake, ilikuwa ni zamu ya wafanyakazi wengine waliokuwa sehemu za kubebea pesa. Kwa bahati mbaya sana, hakukuwa na askari wa kuwasindikiza watu hao ili kulinda pesa. Hivyo wezi hao wenye uzoefu waliwazidi nguvu wafanyakazi wote ndani ya treni, kisha kuwalazimisha walale kifudifudi. Baada ya treni kufika eneo walilotaka, majambazi hao walikuwa wameandaa magari mawili ya kubebea mali, na ili kuwachanganya zaidi, magari yote yalikuwa ya aina moja, tena yenye namba za usajili zinazofanana. Kutoka kwenye treni hiyo, Wezi hao waliondoka na pauni milioni 2.6 ambazo zilikuwa ni cash. Baada ya kupata mzigo huo, wakapanda magari yao kisha wakaondoka, huku tukio zima la wizi likiwa limechukua dakika 30 tu. Wezi hao walitawanyika na wakaenda kukutana katika shamba kubwa ambalo walikuwa wamelinunua miezi kadhaa nyuma kwa ajili ya kujifichia. Muda wote huo walikuwa wakisikiliza mawasiliano ya polisi. Hii iliwapa kujua kuwa polisi wanachukua hatua gani. Kutokana na maongezi walioyasikia ni kwamba polisi walikuwa wamejiandaa kufanya msako mkali katika eneo la mzingo wa kilomita 50 kutoka kwenye eneo la tukio, kwani waliamini wezi hawa hawajaenda mbali. Taarifa hiyo ilianza kusambaa kwenye vyombo vya habari, jambo lililofanya wezi hao wazidi kupata taarifa za kina kuhusu uchunguzi. Wakiwa mafichoni, wezi hao waligawana pesa pasu pasu na kila mtu akabaki na kiasi chake. Wakati wamekaa, ndipo walisikia polisi wakiwasiliana kwamba watazidi kusogea mpaka wao walikuwepo. Hivyo wezi hao wakaamua kujiandaa kuondoka siku ya nyuma kabla ya siku waliyopanga, kwani tukio hilo walilifanya siku ya Alhamisi na walipanga kuondoka mafichoni siku ya Jumapili, lakini sasa ilibidi waondoke siku ya Ijumaa. Hivyo wawili kati ya wezi hao wakaenda mjini na kutafuta magari mengine ambayo yaliwasaidia kuondoka eneo hilo. Wakati wanaondoka, kuna mtu akampa kazi ya kuchoma kila kitu kwenye shamba hilo ili kuondoa ushahidi. Siku iliyofuata, kiongozi wa uhalifu yani Bwana Bruce akataka kujua kama shamba limechomwa. Jambo la ajabu ni kuwa mtu huyo hakuwa amechoma shamba, badala yake alienda kufurahia pesa hizo kwa kulewa. Bruce alipata hasira sana, akataka kumuua mtu huyo, lakini wanakundi wengine wakamwomba asifanye hivyo. Badala yake mtu huyo waongozane na mwizi mwingine waende kwenye shamba hilo kwenda kuchoma, lakini walipofika wakagundua kwamba polisi walishafika eneo la tukio. Polisi wakaanza kukusanya kila kitu wanachoona kitawapa ushahidi, kwani wezi hao hawakuacha ushahidi wowote kwenye treni. Hivyo eneo hilo la mashamba lilikuwa tegemeo lao. Lakini hata baada ya kukusanya kila kitu, hawakuona namna ya kuwapata wahusika. Hivyo wakajaribu kufuatilia kila walichokuta kwenye shamba hilo, lakini hawakupata jibu. Wakati wanakaribia kukata tamaa, mwanamke mmoja akajitokeza na kuwapa taarifa ambayo ilianza kuwapa mwanga. Baada ya muda, walipata taarifa kuwa kuna mtu yuko jela ambaye yuko tayari kuwapa majina ya wahalifu endapo atampa nafasi ya kutoka jela mapema. Ndani ya siku chache polisi wakawa na majina ya watu wote walioshiriki kwenye uhalifu huo, kuanzia 15 waliokuwa eneo la tukio na wale watatu waliokuwa nyuma ya pazia. Haikuchukua muda, majina na picha zao zikachapishwa kama most wanted, na mtu yoyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa watu hao aliahidiwa kiasi cha paundi 10,000. Mmoja baada ya mwingine wakaanza kukamatwa mpaka kufikia mwezi Februari mwaka 1964 wakawa wamekamatwa na wakafikishwa mahakamani. Kutokana na wingi wao na kila mmoja kuwa na wakili wake, chumba cha mahakama hakikutosha, hivyo ikabidi watumie jengo lingine la serikali kwa ajili ya kusomea kesi hiyo. Mwisho wa siku, watu 11 kati ya 18 wakakutwa na hatia na kutuhumiwa vifungo kuanzia miaka 20 mpaka 30 gerezani. Haikuishia hapo. Mnamo tarehe 12 Agosti mwaka 1964, mmoja kati ya wezi hao aitwaye William Gerard Boal alitoroka gerezani ndani ya dakika 3 baada ya timu ya watu watatu kwenda kumuiba gerezani humo. Baada ya kutoroka, alikimbilia Ufaransa ambako alienda kufanya plastic surgery ili kubadili muonekano wa sura yake, na tangu hapo hawakuwahi kumkamata tena. Miezi 11 baadaye, mhalifu mwingine aitwaye Charles Frederick Wilson alitoroka gerezani, na katika mpango huo wafungwa wengine waliambatana naye, japo wafungwa hao walikamatwa baada ya miezi mitatu, lakini Charles alifanikiwa kukimbia mpaka alipokuja kukamatwa tena mwaka 1968. Asante kwa kutazama video hii na imani kisa hiki kimekufurahisha. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.